Ehe, usifikirie hatujui wewe ni wa 1996. Saa hii umefika miaka 30 na una behave kama kitoto kikubwa. Yeah? Mtu wa miaka 30, unajua njia moja ya kujua umezeeka ni kuona your age mate ukirudi na Gishagi amekuwa chief. Ndio unajua kakai kwa nimezeeka aje? Kwanza na ni already na amekuwa chief. Ndio unajua sasa wewe si mtoto tena. Alafu ukiendaenda unasikia hata mtu mwingine mwenye mlikuwa mnasoma na yeye ndiye OCS. Ehe, station fulani. Kwani unafikiria kuko na kijana anakuwa OCS? Ujue wewe umetoka kwa soko na bado huku uliulizwa juzi ukaliga. Hiyo siku ingine ukaliga. Wacha nikuambie kitu. Unapitwa na gidhaa. Kutoka sasa ukipigiwa simu unachukua haraka sana. Ukifanywa hii hivi kahai unasalimika, sababu watu wa kukuambia kahai wanaenda chances zikifanya nini? Zikipungua. Naye kijana ujue, time yako ya kuhama kwa mama yako imefika. Kama wenzako wamekuwa machifu, sasa wewe ujue ni hata wewe imefika wakati yako ya kulipa deni, uoe, usubuke. Kama vyenye Biblia inatuambiaga kuoa si makosa, lakini wenye wameoa wako na shida, uweze kujoin our league, tusubuke pamoja. Tunaelewana? Ile vyenye ile siku ulikuwa unaongea kama unaongea sense sana, ati wewe ni kijana, my friend, kimekuraba. Sasa wewe kama ni wa 96 umefika 30 years, uache kiherehere, time yako ya kuoa imefika. By the way umechelewa. Kama hauna kazi na unashindaga na suti na tai, ujue umebakisha hizo tu suti mbili, kwanza zifade ama zikuwe sasa zimeanza kuraruka, uweze kununua zingine. Unaona ile kazi yenye ulikataa ya mjengo, hiyo kazi utaenda changu. Si unasemaga iliendwa na wale watu wenye hawajasoma, na unawachekeleaga sana ati wewe ni mtoto wa madhi, na sasa wewe ni kababa kababa. Sasa wewe hiyo kazi yenye iko ya mjengo hapo, yeah, ndio next. Wasichana wote wamekukataa, na vyenye wewe ndiye ulikuwa ukiwaweka mimba ukiwatupa. Sasa imefika wakati yako ya kutupwa. Mpira football match ni ya dakika 45. Pande hii ni wewe unaigiza, pande hiyo ingine ni wewe unaigizwa. Sasa ujue hii life hakuna marigo, kanyanga pole pole de de nderirwo atĩrĩ,